Karibu Tuzo Online.
Mmechoka?
Wamechoka mashine. Mashine hiyo. Mashine ya kuongea watu.
Kama una kadi moja tafuta ya pili. Au tukale kwanza, mpandishe hii ya kwanza, alafu turudi tuendelee. Tuendelee. Sawa.
Twende baba.
Unapokuja uwanjani mwana Simba, haumfuati kiongozi. Unapokuja uwanjani mwana Simba, unaifata Simba yako, unaifata nembo ya klabu yako, unaifata Simba yako. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa pili, bila kujali matokeo ya nyuma yamekuwaje, bila kujali tuna hali gani, mwana Simba tarehe 1 mwezi wa pili unatakiwa kuja uwanjani, iwe jua iwe mvua, kopa, nyang'anya, usiibe, lakini njoo uwanjani, njoo tuipe sapoti Simba yetu. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho Simba inatuhitaji kweli kweli. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho Simba inahitaji watu wake kweli kweli. Hiki ndiyo kipindi cha sisi kuwa karibu vibaya mno na timu yetu ya Simba Sports Club. Tusiiache Simba yetu wana Simba, tusikubali kukaa pembeni na kuiona Simba yetu inateketea peke yake. Kila mwana Simba afanye juhudi juu chini, aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1, twende tukaipambanie Simba yetu. Sifa itakayopatikana hapo ni sifa ya Simba Sports Club. Twendeni tukatafute sifa yetu, twendeni tukatafute heshima yetu, twendeni tukatafute ukubwa wetu tarehe 1 mwezi wa pili. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kurasini mji mpya, kwa Simba ile ambayo nimeiona Tunisia, namna ambavyo tulimkamata na tulimshika Mwarabu, namna ambavyo tulikuwa bora mbele ya Esperance nyumbani kwake, Benjamin Mkapa yule ana za kutosha. Lakini kazi ya kumfunga haijawahi kuwa kazi ya wachezaji peke yake, haijawahi kuwa kazi ya viongozi peke yake. Kazi ya kumfunga Mwarabu huwa ni kazi ya wanasimba wote. Kwa hivyo wanasimba wote nchi nzima, tarehe 1 mwezi wa kwanza tunawahitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza Jumapili, asibaki nyumbani mwana Simba. Hiyo hiyo nakosea napatia, lakini ndio hiyo mshajua tarehe. Tarehe 1 ya mwezi wa pili. Asante kwa kunikumbusha, tukutane Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Simba, mechi hii ndiyo mechi yetu sisi ya kuamsha upya matumaini. Ndiyo mechi yetu sisi ya kutengeneza njia ya kuelekea hatua ya robo finali. Tukifanya makosa tukachezea shilingi chooni, tukapoteza ama tukapata sare mchezo ule, manake shughuli yetu sisi ni inna lillahi, tusubiri msimu unaopita. Sasa tusikubali tukasubiri msimu unaopita. Tusikubali watoto wadogo wakafanikiwa wakaenda robo finali, wenye mashindano yetu tukabaki. Tusikubali. Sisi ndio tumeanzisha haya mashindano Tanzania, sisi ndio tumeyapa thamani mashindano ya Afrika hapa Tanzania, sisi ndio waanzilishi wa kwenda robo finali kila mwaka. Tusikubali mwaka huo tukaishia njiani. Na naposema tusikubali, maana yake kila mwana Simba sasa aingie vitani, kila mwana Simba sasa aingie msituni. Tukutane Benjamin Mkapa. Mwenye dua aombe, mwenye sala asali, mwenye kufunga afunge, mwenye mizimu ailete. Chochote unachoweza kufanya mwana Simba fanya. Tarehe 1 twende tukapate ushindi. Hazijawahi kuwa na msaada kwenye maendeleo ya taasisi yoyote ile, zaidi ya kwamba inaongeza mpasuko katika taasisi husika. Na huu muda Sio muda wa wanasimba kuleta mpasuko. Huu ni muda wa wanasimba kusimama pamoja. Huu ni muda wa wanasimba kuimba lugha moja na kuipambania Simba yetu. Haijalishi kiongozi aliyopo madarakani haumpendi, haijalishi utawala uliopo hauna mapenzi nao, haijalishi chochote. Hii Simba siyo ya viongozi, hii Simba siyo ya Mangungu, hii Simba siyo ya Magori. Muda wao utapita, historia yao itafutika, lakini historia ya Simba Sports Club itabaki milele na milele. Hii leo kila mwana Simba anayekumbuka Simba iliyocheza fainali mwaka 93, lakini ukimuuliza mwana Simba yoyote nani alikuwa kiongozi wakati huo, anaweza asiwe na majibu, lakini anakumbuka ya kwamba Simba amecheza fainali 93, lakini hamkumbuki kiongozi. Na ndo hivyo hivyo Simba hii ikiishia hatua ya makundi hapa itabaki milele na milele, na watu watasahau kiongozi alikuwa nani. Aibu na fedheha inabaki Simba Sports Club. Yule kiongozi anakuwa ameshamaliza muda wake, ameshaondoka, lakini fedheha na aibu ya Simba inabaki pale pale, na aibu hiyo itakuja kurithiwa na vizazi vinavyokuja. Maana yake tunawatia unyonge vizazi vinavyokuja ya kwamba mlimalizaga nyinyi hatua ya makundi, hamna pointi hata moja. Tusikubali kurithisha vizazi vyetu aibu hiyo inayokuja. Wakati huo hakuna mtu atakayemjua Mangungu, atakayemjua Magori, atakayemjua Mo Dewji. Kila mtu wakati huo atakuwa anayejua Simba Sports Club ndiyo iliyofeli. Ndugu zanguni, sisi chetu ni Simba Sports Club na wala sio viongozi. Sisi tunaiunga mkono Simba Sports Club na wala sio viongozi. Ndugu zangu wana Simba, twendeni tukaipambanie Simba yetu. Viongozi wanakuja, wanapita, wanaondoka, Simba Sports Club inabaki, na ndio maana timu yetu inafikisha miaka 90 mwaka huu. Ni kwa sababu waliopita waliiunga mkono timu hii katika nyakati zote, katika vipindi vyote, hawakuwahi kuiacha, hawakuwahi kuisusa, hawakuwahi kuikatia tamaa. Laiti kama wangeikatia tamaa, tungekuwa kama Pan Africa, tungekuwa kama Nyota Nyekundu. Lakini wenzetu wana Simba wa zamani waliipambania Simba katika nyakati zote. Hii leo ni timu kubwa barani Afrika, na sisi wa sasa tunatakiwa kuipambania Simba hii kwa hali yoyote ile. Klabu yetu iendelee kudumu, iendelee kuwa kubwa na iendelee kufanya vizuri. Na mechi ya tarehe 1 ya mwezi wa pili iko mikononi mwetu wana Simba. Wana Simba wote tukaamua kuzungumza lugha moja, Esperance anakufa Benjamin Mkapa. Kwa umakini kweli kweli. Jambo la msingi hivi sasa kwa wanasimba wote, tuache kulaumiana, tuache kunyoshiana vidole, tuache kukatishana tamaa. Kama wewe roho yako ni nyepesi, kama wewe ni simba mgeni, kama wewe roho yako ni ndogo, kama wewe umeshajikatia tamaa, kaa pembeni. Tuachie sisi wenye roho zetu ngumu, tuachie sisi wenye roho za Simba, tuachie sisi wenye mioyo ya Simba, tuachie sisi wenye damu ya Simba, tuipambanie Simba yetu. Wewe kama umeshajikatia tamaa, kaa nyumbani utulie. Tutakukaribisha kwenye robo fainali mwezi wa 4 hapo. Tuachie sisi tuhangaike na Simba yetu, tuachie sisi tufe na Simba yetu, tuachie sisi tupambane na Simba yetu. Wewe kaa nyumbani usubiri, usitukatishe tamaa na usiwakatishe wanasimba wengine tamaa.
Waache wanasimba wenye mioyo yao waendelee kupambana, waache wanasimba wenye mapenzi yao waendelee kuipigania Simba yao. Wewe tulia, subiri, mambo mazuri yanakuja, tutaendelea kushangilia kwa pamoja. Sisi bado tuna imani, sisi bado tuna matumaini, sisi bado tuna uhakika ya kwamba Simba hii ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Tuna uwezo wa kushinda mechi zote na tukaenda hatua ya robo fainali. Sisi bado tuna imani hiyo, bado tuna matumaini hayo. Lengo langu moja kwa wanasimba, sio muda wa kushikana mashati, sio muda wa kutafuta mchawi, wala sio muda wa kulaumiana, wala sio muda wa kumtafuta nani ametufungisha mechi tatu zilizopita. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunashindaje mechi tatu zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunapataje alama 9 zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunakwendaje robo fainali. Yaliyopita yamepita, tunaangalia yanayokuja mbele yetu. Ukishazika haukai juu ya kaburi na kuanza kusononeka, unarejea nyumbani kupanga mipango mingine ya kimaisha. Tumeshamaliza mechi zilizopita, sasa tunaangalia mechi zijazo, tunapataje alama 9. Kukata kila kitu, lakini hauruhusiwi kukata tamaa, mwana Simba. Narudia tena, unaruhusiwa kukata kila kitu, hadi kukata roho unaruhusiwa, lakini katu mwana Simba hauruhusiwi kukata tamaa. Sisi kwetu hii haijamalizika, sisi kwetu bado asubuhi, sisi kwetu hii bado mbichi, na tarehe 1 mtaenda kuiona Simba halisi. Hatuko tayari kumaliza hatua ya makundi kwa fedheha, na hatuko tayari kuishia hatua ya makundi. Tutafanya kila kinachowezekana mnyama achukue alama 3. Tutafanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wetu, Simba twende hatua ya robo fainali. Labda Mwenyezi Mungu awe hajatuandikia mwaka huu Simba kwenda hatua ya robo fainali, lakini kwa juhudi zote za kibinadamu tutazifanya mnyama aende robo fainali, na safari yetu inaanzia tarehe 2, tarehe 1 ya mwezi wa pili tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Atake asitake, Benjamin Mkapa tunakwenda kumfanya vibaya. Wenye Simba yetu sisi, Simba halisi, sisi Simba wenye DNA ya Simba yenyewe, sisi Simba haswa haswa, sisi Simba toka Sunderland, sisi Simba ya kufa na kuzikana. Hatujakata tamaa na hatujaikatia tamaa. Tarehe 1 tunakwenda kuamkia Benjamin Mkapa. Tarehe 1 tunaenda kufia Benjamin Mkapa. Tarehe 1 tunakwenda kuchukua alama 3 Benjamin Mkapa. Pamoja na maneno yote ya kwamba uwanja ni mbaya, pamoja na kwamba hatujapata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni Benjamin Mkapa, pamoja na yote yaliyotokea Benjamin Mkapa, mwisho wake ni tarehe 1 ya mwezi wa pili tunakwenda kuamsha kila kitu katika uwanja ule. Tunakubali ya kwamba tumeteleza, tumeshapoteza alama 9 mpaka hivi sasa, na tumebakiwa na alama 9 pekee ambazo ziko mbele yetu kwa maana ya michezo mitatu. Ndugu zanguni wana Simba, niko hapa kuambia kwamba alama 9 tulizozipoteza zimeshapotea. Akili yetu hivi sasa, nguvu yetu hivi sasa, Shauku na tamaa yetu hivi sasa tunaielekeza kwenye alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Dhamira yetu, dhumuni letu, mipango na malengo yetu ni kuchukua alama zote 9 ambazo ziko mbele yetu, na hilo linawezekana sana chini ya Simba Sports Club. Yako mambo magumu tumeshawahi kupitia na kuyafanya na tukayakamilisha. Ziko nyakati ngumu tumeshawahi kupita na tukavuka salama. Yako matokeo mabaya tumeshawahi kuyapitia na tukaamka. Na hii ninayowaambia sasa, tunakwenda kuishangaza Afrika. Alama 9 zilizobaki ni halali yetu, iwe jua iwe mvua, tunakwenda kuchukua alama hizo. Safari yetu ya kuchukua alama hizo inaanza kwenye mechi yetu ya tarehe 1 dhidi ya Esperance. Kwa macho ya kawaida unaiona kama kazi ngumu, kwa macho ya kawaida unaona kama haiwezekani, lakini kwa jicho la Simba hii kazi ni nyepesi na inawezekana kwa 100%. Tusemeni insha Allah. Tu ni kwamba tukifeli tumefeli wote wana Simba. Hajafeli mwenyekiti, hajafeli mwekezaji, hajafeli CEO wala hajafeli kocha. Tumefeli wote wana Simba. Sasa kwa nini tukubali kufeli wakati tuna uwezo wa kuisaidia Simba yetu? Kwa nini tukubali kuanguka wakati tuna uwezo wa kuinyanyua Simba yetu? Kwa nini tukubali kufedheheka wakati tuna uwezo wa kuipa heshima Simba yetu? Mwana Simba, nyanyuka toka nyumbani, nyanyuka toka sokoni, nyanyuka kutoka popote ulipo. Tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tukutane Benjamin Mkapa. Na hatuendi kinyonge siku hiyo, kwa sababu unyonge sio sifa ya Simba. Tunaingia kishujaa siku hiyo, tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana, tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Na niseme tu, tumeshacheza na Waarabu wengi wakubwa wakubwa, hawezi kutusumbua Esperance. Ameshakufa Ahli, ameshakufa Wydad, hawezi kutusumbua Esperance. Lakini hilo linawezekana kama wanasimba tukaamua kwa dhati moja. Hilo linawezekana kama wanasimba tutasimama na kuzungumza lugha moja. Esperance anakufa mapema tu Benjamin Mkapa.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Lakini siwezi.
Simba tamwachia nani?
Huu sio wakati wa kuiacha Simba peke yake. Huu ndo wakati wa kushikamana na Simba kweli kweli. Na hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha sisi ni mashabiki wa timu kubwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha tofauti ya sisi mashabiki bora Afrika na mashabiki wa oya oya. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha ukubwa wetu. Yaani katika zile nyakati ngumu ndio tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa ili watu wajue kabisa hawa watu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Na ndugu zangu, kuipenda timu yako, Kuipenda Simba sio kuwa kinara wa kuhojiwa kila siku kuitukana. Kuipenda Simba ni kuanguka nayo kwenye matope. Kuipenda Simba ni kuhangaika nayo kwenye jua. Kuipenda Simba ni kuitakia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya dhati ya wewe na Simba yako. Na ukiangalia kati ya kwenye msiba na kwenye harusi, ipi inakuwa na watu wengi zaidi? Majibu ni kwenye msiba, kwa sababu kwenye msiba watu ndo wanahitaji faraja zaidi. Na Simba Sports Club kwa hali tuliyokuwa nayo, tunahitaji watu wengi zaidi waipe faraja Simba yao, lakini waipe nguvu Simba yao iweze kupata power ya kupambana na kupata ushindi Jumapili na kuzifukuzia alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Watoto wadogo tunawaomba tupambane kwa pamoja, watu wazima tupambane kwa pamoja, kila rika litoe mchango wake, tuipambanie Simba yetu. Tutaruhusiwa kukata tamaa baada ya matokeo ya tarehe 1 kama yatakuwa mabaya, lakini kwa hivi sasa mwana Simba ni marufuku kukata tamaa, na wanasimba wote tarehe 1 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Twende tukapiganie nafasi yetu, twende tukapiganie heshima yetu, twende tukachukue alama 3 za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, twende tukaitafute robo finali. Ndugu zanguni, robo finali bado iko mikononi mwetu. Ndugu zanguni, alama 9 zinawezekana sana. Ndugu zanguni, mnyama kufanya maajabu inawezekana sana, lakini haitowezekana kwa mdomo tu, itawezekana kwa vitendo. Vitendo ni mwanasimba kununua tiketi yako, vitendo ni mwanasimba kuja uwanjani, kitendo ni mwanasimba kuingia Benjamin Mkapa na kuishangilia Simba yako. Tunataka Esperance akiingia Benjamin Mkapa siku hiyo ajiulize, hawa ndo wale watu ambao hawana alama hata moja. Ajiulize swali kama hilo na ajue ya kwamba hawa ndo wale watu ambao bado wana matumaini na timu yao. Akiingia Benjamin Mkapa akakuta uwanja huko mweupe, anapata imani ya kwamba wameshajikatia tamaa, anapata nguvu na ujasiri wa kutudimbia pale Benjamin Mkapa. Lakini akiingia akakuta watu wametapika Benjamin Mkapa, wana shangwe dakika zote, hata yeye anapata wasiwasi kwamba huyu bado hajajikatia tamaa, bado ana nguvu ya kupambana. Ndugu zangu wana Simba, nawaomba na niwaombe tena, twendeni tukapambane tarehe 1, twendeni Benjamin Mkapa, asibaki mtu tawini, asibaki mtu nyumbani, asibaki mtu kazini. Kila mwana Simba siku hiyo aje uwanjani. Matokeo mabaya isiwe sababu ya wewe kutokuja uwanjani, kwa sababu wakati unaichagua Simba haukusaini mkataba na yeyote. Wewe ni Simba, mambo mazuri tu. Uliichagua ukiamini, fahamu ya kwamba kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Hizi ndo nyakati mbaya ambazo tunahitaji na wewe mchango wako, nahitaji mchango wa kila mwana Simba. Twende tukaipambanie Simba yetu.